Karibu katika tetesi za soka leo Bongo. Hapa nimekuandalia taarifa mbalimbali za uhamisho wa wachezaji. Kumbuka ni kila siku mapema kabisa hapa Jebison Paul TV na kujuza kuhusiana na taarifa za uhamisho wa wachezaji, ambapo kumbuka sasa hivi tupo katika dirisha la usajili. Sasa mimi ninachokifanya na kusanya taarifa za usajili kuhusiana na kutoka katika vyanzo mbalimbali, vyanzo vyote vya michezo, habari kubwa, basi nazikusanya habari hizo na kusogezea hapo na nazipata kwa ujumla kabisa. Hii tunaita general, yani general study of sport. Basi kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka Afrika Kusini kimethibitisha kuwa kocha Fadlu Davids akiwa na wasaidizi wake wanne tayari wameanza safari ya kuja nchini Tanzania akitokea Afrika huko Kusini kuja kukamilisha taratibu zilizosalia za kusaini mkataba wa kuanza kuitumikia klabu ya Simba. Fadlu Davids ameongozana na Dalian Wilkin, kocha msaidizi, Mwezi Kaje, mchambuzi wa video, Leodel Badian, kocha wa viungo, na Wayne Sandland, kocha wa makipa. Klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam imekamilisha uhamisho wa mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Bosca Apo ambaye amejiunga na klabu hiyo akitokea Kakamega Homeboyz ya Kenya. Klabu ya Yanga wamemuongezea mkataba mlinzi wao wa katikati Bakari Nondo Mwamnyeto kwa msimu miwili, na klabu ya Tabora United imeanza mazungumzo na kiungo bora wa ligi kuu ya Zanzibar, klabu ya Zanzibar kwa klabu ya Mlandege Abdalla Kulandana. Abdalla Kulandana hapo awali alihusishwa kuhitajika ndani ya klabu ya Kagera Sugar na mazungumzo yalikwisha kuanza kabla ya uongozi wa klabu hiyo kukaa kimya bila mwendelezo. Basi tayari confirmed hii ni klabu ya Simba imemtambulisha kiungo mshambuliaji Jean Ahoua Charles ambaye alikuwa ni MVP kutoka katika klabu ya Stella Adjame. Amesaini mkataba wa miaka miwili. Takwimu zake kwa msimu wa mwaka 2023-2024 ni magoli 12 na assist 9, akiibuka kuwa mfungaji bora wa msimu. Kiungo Zawadi Mauya hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, na hii baada ya kandarasi yake kutamatika klabuni hapo na benchi la ufundi la klabu ya Yanga kutokuwa na mahitaji ya kuelekea msimu ujao. Klabu ya Kagera Sugar imekamilisha usajili na mbili mpaka sasa katika eneo la kiungo, Samuel Unditi akitokea Geita Gold na Solo Kapama akitokea Mtibwa Sugar. Basi uongozi wa Yanga haujapoa bana, umeanza kumfuatilia kiungo raia wa Kongo Onoya Sangana Chavu anayekipiga AS Manyema. Nyota huyu alijiunga Manyema Julai 28, 2022 akiachana na OC na Renaissance du Congo. Anamudu kiungo mshambuliaji na uzuiaji pia. Yanga inamtaka akaungane na Max Nzengeli. Simba wamekamilisha usajili wa beki wakati wa SuperSport United na timu ya taifa ya Tanzania Abdulrazak Mohamed. Kila kitu kimekamilika na nyota huyu wa zamani wa vilabu vya Mbeya City na KMC na Mungu amesaini Simba. Deldan, klabu ya Kagera Sugar imemteua Thabiti Kandolo kuwa afisa mtendaji mkuu CEO klabu hiyo ya muda wote kuanzia sasa atatambulishwa rasmi. Rais wa Simba Sports bana amesema msishangae Feisal Salum akitambulishwa kama mchezaji mpya wa Simba mwaka huu. Nimeamua kufanya mapinduzi makubwa, nataka Simba endelee kuweka rekodi zake kama zamani. Baada ya mchezaji Beno Kakolanya kusitisha mkataba wa kikosi cha Singida Fountain Gate, inaeleza kuwa golikipa huyo huenda akajiunga na timu ya Namungo kama mchezaji huru. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekamilisha usajili wa kiungo mlinzi Mtanzania Yusuf Kagoma. Uongozi wa Simba una imani kubwa na Kagoma kwamba ataipa faida kubwa timu yake eneo la kiungo. Na mlinzi Kagoma ni mmoja ya vijana wazawa ambao walifanya vyema msimu uliopita ndani ya ligi kuu ya NBC League akiwa na jezi ya Fountain Gate FC. Singida Fountain Gate hapo zamani. Basi Joash Onyango anafanya mazungumzo na uongozi wa Dodoma Jiji ili aweze kutumikia klabu hiyo msimu ujao. Bila shaka Onyango ndoto yake ni kumfuata kocha wake aliyemaliza naye msimu Mecky Maxime. Basi Lante Lusajo ameondoka Mashujaa kama mchezaji huru na sasa ataitumikia Dodoma Jiji msimu ujao katika msimu wa mashindano. Mshambuliaji huyu wakati amefurahishwa na project ya timu hii, hivyo ameona Dodoma FC iko sehemu sahihi sana kwa upande wake. Basi confirmed keeper Metacha Mnata hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga Africans kwa msimu ujao. Metacha anaondoka Young Africans baada ya kutumikia timu hiyo kwa msimu mmoja, yani nusu. Kipa huyo alijiunga na kikosi cha Yanga Januari 2023 akitokea Singida Big Stars. Basi kwa taarifa zaidi nyingi nitakujuza na Jebison Paul. Kama bado hujasubscribe, subscribe mambo yaweze kuwa sawa.